Crazy Rocket now available on PMBet.
E bwana mtazamaji wa PMTV, karibu kwenye mahojiano exclusive kabisa tukiwa na influencer mkubwa kabisa wa Tanzania. Tunajivunia kuwa naye kwa ile kazi ambayo anaendelea kufanya kuhakikisha kila mmoja anafahamu pale ambapo timu ya taifa, Taifa Stars, inaingia dimbani, inasafiri, inaenda kufanya nini, basi yeye anakuwa pamoja na sisi, anakuwa sambamba na sisi kuhakikisha anaifahamisha dunia na ulimwengu mzima ni nini ambacho kinaendelea kuhusiana na Taifa Stars. Kama unafahamu vizuri, basi mpaka hivi sasa utakuwa unafahamu exclusive hii nimeketi na nani, lakini kama bado hujafahamu, basi nikufahamishe tu, si mwingine nimeketi naye Bongo Zozo. Fujo isiyoumiza.
Fujo sio umiza, yani kwa jinsi ulivyoelekeza, yani kama mtu asingegundua ni mimi, basi atakuwa ametoka kijiji ndani. Hana hata smartphone.
Iringa kule.
Iringa wana smartphone. Sema Songea, watani wetu zetu hawana, yani iPhone haijaingia mpaka leo kwa Wangoni.
Sawa bwana, nyimbo ile unaimbaje? Tunataka
Tunataka tunataka bao, tunataka tunataka bao, lakini unajua mechi inayokuja bao moja haitoshi.
Moja halitoshi.
Yani tukifunga 1-0 watu watakuwa wanashangilia, mimi sio. Ina maana tume relax. Nataka 4-0, labda tatu.
Bila Mauritania hiyo.
Timu sio kali kama Burkina Faso na sisi tulipambana. Mimi mwenyewe kabla ya match nilitabiri kwamba tutafungwa na nilisema sio mbaya kwa sababu nishasoma Watanzania wataalam sana wa kupambana baada ya kupigwa teke, kulazwa chini, unaona. Sasa sisi pale uwanjani hatulazwa chini, tuli dominate, tumewafunika. Sasa tusijibweteke, yani tuone sisi wababe moja inatosha, kwa sababu nimeangalia group. Tukienda kwenye robo finali, tukiongoza group, ina maana tunacheza hapa hapa nchini, ndio kitu kizuri kwa wananchi. Mimi mwenyewe napenda kusafiri, lakini tuangalie Watanzania wanapenda njia za nyumbani, halafu hata wachezaji wanapenda nyumbani. Tunacheza nyumbani kati ya timu ya pili kwenye ile group A, kati ya DRC au Kenya. Tuombe Kenya. DRC nayo inatusumbua sana. Lakini tukiwa namba 2 kwenye group tunaenda Kenya. Sina shida kwenda Kenya, mbona warembo wengi Kenya. Lakini tunaenda kucheza na Morocco. Itakuwa kosa letu kubwa sana kwamba tumekuwa wa pili, ingawa mimi kufuzu kwenye group ndicho nachotaka.
Hicho ndio cha kwanza kwanza.
Yani mimi sina shida kwenda hatua kwa hatua. Nimekaa na Taifa Stars tangu 2019, unaona, na nimekubali kwenda, yani kipindi kile tulikuwa hata kufunga bao tulikuwa tunashindwa, then tukaanza kupata confidence kufunga bao, hata kufungwa lakini afadhali tumepata mabao. Then tukaanza kupata draw na kufuzu kidogo, yani kushinda yani. Sasa tuko, nakumbuka Cameroon kwenye CHAN, ndio tukapata tushinde mara ya kwanza kwa Farid Musa kati ya Zambia, naona 2-1. Basi safari hii ni kufuzu kwenye group basi na nitosha. Lakini basi kama tunaangalia basi ile hatutaki kucheza na Morocco, bora tucheze na Kenya nyumbani kwetu, ndio uwezekano mkubwa basi kufika kwenye nusu finali. Tutakuwa tumeruka, sio mbaya. Yani mimi nakubali hatua kwa hatua, lakini kuruka hatua mbili sio mbaya. Sio mbaya.
Hivi mechi ya mwisho ambayo tulicheza, mechi ya ufunguzi, wewe ulionaje performance ya Taifa Stars kwa ujumla?
Yani niliona ajabu. Na kama navyosema nimekaa nao miaka mingi, mimi nimezoea goli ya kwanza, baada ya goli ya kwanza tunaanza kulinda, tunasubiri muda ipite. Kama sijui kama unakumbuka Algeria tulitaka draw, tukalinda, tukaegesha basi pale, na haipendezi kwa sisi watazamaji, yani tunaumia pressure, unaona, na tunataka kuona mpira. Hata mimi kuna Burkina Faso nao walicheza vizuri, kuna kipindi katikati ya kipindi cha pili wakaanza kufanya mpira, cheza mpira mzuri, piga makofi. Mimi nimekuja kuangalia mpira, sija kuja kusubiri muda uishe. Kwa kwenye Burkina Faso niliona wanapambana, wanatafuta goli ya pili. Goli moja haitoshi, na mimi sipendi mpira ya 1-0, 2-0. Ya, tu relax sisi hapa watazamaji.
Vipi, mchezaji gani wewe alikuvutia zaidi siku ile?
Mzize Ndio mchezaji wangu. Ehe. Clement Mzize. Kwa kuwa ni Mnyalukwale. Ehe. Naye tunafollowiana, ni marafiki. Yani huwa siku zote, yani Fei Toto ni rafiki yangu. Kibu Dennis naye hayupo. Unaona? Ni marafiki. Mimi ninachoangalia ni marafiki kwa sababu tunaweza kuwasiliana. Mzize sasa, unajua ninapenda sana Mnyalukwale akiwa na, yani Iringa inawakilishwa pale. Ndio maana nampenda sana Msuva. Naweza kuwatania, basi ukifanya vizuri nakuletea mbwa. Kufuga lakini, kufuga. Ndio tunapeana mbwa za kufuga. Ehe. Sasa Mzize, breed hizi zile zinacho za kujitegemea zile. Ehe, sasa Mzize akachekesha sana kwa sababu mimi nilitoa video kabla ya mechi ya kwanza kusema tunaweza kufungwa, unaona? Sasa Mzize ka comment, kacheka, nisema haitakiwi mchezaji aone. Aliona, lakini kumbe aliniambia baada ya mechi akasema, ulinipandishia hasira ya Kihehe hapa. Nikaenda kuonyesha haya, tumuonyeshe vizuri sana Bongo Zozo ziko hoja. Aliyesema tunafungwa, haya tuone, tumuonyeshe. Kwa hiyo ile asababishe penalty. Basi nisababishe penalty mimi.
Faisal Salum siku ile aliondoka na mchezaji bora wa mechi.
Okay, sawa. Vitu kama hivyo sina utaalamu mwingi sana kwa sababu mimi sio mchambuzi. Mimi ni mhamasishaji. Hata unakuta mara nyingi sana siangalie match, mimi naangalia mashabiki, naona kwamba mashabiki wamepoa, ngoji nishuke pale kuwachangamsha. Ehe, kwa mara nyingi sana ndio nawauliza nyie, wachezaji gani wamecheza vizuri, unaona? Sema namtegemea sana Fei Toto kwa sababu ni mshikaji wangu. Kwa hiyo yani unajua nini? Unajua hawa watoto wetu ni rahisi sana wakifunga kuwashangilia, kuwapenda. Lakini mimi nipo zaidi tukifungwa kwa sababu wachezaji wanatuhitaji zaidi, lakini wanasemwa zaidi, unaona? Hata Watanzania walikuja kunipenda vipi baada ya mechi za Misri mara ya kwanza kwa miaka 69, ndio tulikuwa tunapania pania, alafu tunaenda kukung'utwa 3-0 na Senegal. Alafu wote watu walikuwa wanalia lia machozi, mimi nilikuwa nacheka tu. Mimi ni mtu wa kufutia machozi tukifungwa. Nitegemea mimi kwenye hali ngumu, sio kwenye